The what's it called, Blue Band?
Mafi.
Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza tu kuweza kujibu pigo ambalo pia limeweza tu kutokea Kenya hivi leo baada tu ya airline moja ya Tanzania kuweza kutua hapa nchini Kenya tu wakati ambao pia ilikuwa inasafirisha mizigo, ikisemekana tu ya kwamba kulikuwa tu na nia ya kuweza kuhakikisha ya kwamba wanaweza ama wanaiharibu kabisa, baada ya kusemekana tu ya kwamba kuliweza kutupwa tear gas ndani ya ndege ya Tanzania, ama jinsi ambavyo pia Watanzania wanafahamu kama bomu, iliweza kutupwa ndani ya ndege ya Tanzania baada tu ya kuweza kufika tu hapa nchini Kenya. Na Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kujibu hiyo swala akisema kwamba ni vita ambavyo pia vimekuwa vikiendelea haswa tu baada ya wanaharakati wa Kenya kuweza kuonekana tu kule Tanzania katika kesi ya Tundu Lissu, ikisemekana tu ya kwamba ama akisema kwamba ilikuwa tu njia moja ya Kenya kuanza kujaribu kuvamia Tanzania licha tu ya Rais William Ruto kuweza kuomba msamaha Tanzania baada tu ya Wakenya kuweza kuvamia ama wanaharakati wa Kenya kuvamia Tanzania hivi majuzi kujaribu tu kuweza kumkomboa Tundu Lissu. Lakini tu pia inasemekana kwamba tear gas ambazo pia ziliweza kutupwa katika airline ya Tanzania zilikuwa tu zinawatawanisha waandamanaji ambao pia walikuwa na andamana katika tu uwanja wa ndege, wafanyikazi ambao walikuwa wanaandamana katika uwanja wa ndege wasiendelee kuandamana kabisa. Lakini inaonekana Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuichukulia tofauti na akasema kwamba wataweza kujibu hilo pigo na haitakuwa rahisi kwa Kenya kabisa, kitu ambacho pia kinaendelea kuzidisha tu ugomvi baina ya Kenya pamoja na Tanzania, kwa sababu tu tayari wanaharakati wa Kenya waliweza kueleza jinsi ambavyo pia waliweza kunyanyaswa kule Tanzania, kuweza kupigwa na mmoja tu kuweza kusema kwamba aliweza kulawitiwa, na pia Martha Karua kuweza kusema alifurushwa. Ni kitu ambacho pia watu wengi tu wanaendelea kuzungumza pale katika mitandao za kijamii, na lakini sasa hii ambayo pia imeweza kutokea ni kitu ambacho pia inaonekana kinazidisha ugomvi zaidi baina ya Kenya pamoja na Tanzania, na ni issue ambazo pia watu wengi tu wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii kuweza kujua haswa kipi ambacho pia kiliweza kutokea, kwa sababu tayari tu inasemekana kwamba ilikuwa bahati mbaya, lakini inaonekana serikali ya Tanzania imeweza kuchukulia kwa uzito zaidi.